Kipi sasa kilichotokea? Yapi yaliyojiri na ni yapi aliyoyasema, ikiwa kama maneno yake ya mwisho ya kukazia na kuhitimishia sentesi au ulinganiaji wake juu ya rais huyo. Fasakata haniyatan alwaladu Umar, kwanza alinyamaza kidogo, thumma sahaba nafasa, kisha akavuta pumzi, maana kama kushambulia, alishambulia sasa hakuna alichokibakisha. Na mheshimiwa rais akamtolea nje, akamwambia tutaongea, tutakuja kuongea maneno haya. Mtoto kwa sababu ya utoto wake na kwa sababu ya pupa yake alitaka pale pale amsilimishe mheshimiwa rais. Alipoambiwa tutakuja kuongea, pengine ndipo alipoanza sasa pumzi zake kurudi chini na akaanza kidogo kama kuishiwa na nguvu. Thumma qala bisautin khafiy, kisha akasema kwa sauti ya chini, sautin yurtha lahu, kwa sauti ambayo yatia huruma. Atadruna madha qala lah, mnajua kipi alichomwambia kwa sauti hiyo iliyo ya chini na yenye kutia huruma, na sura yake imebadilika, kichwa chake anakitikisa. Atadruna madha qala lah, mnajua ndugu zangu kipi alichomwambia? Wallahi qala lahu kalimatan tastahiqu an tuktaba bima'i dhahab, ninaapa kwa utukufu wa Allah, alimwambia maneno ya mwisho kabisa, maneno yenye kustahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Atadruna madha qal, mnajua kipi alichokisema? Mimi nimepitia klipu zake zote mbili mara kadha wa kadha, naziwasha mwanzo mwisho, nazirudia. Walidhalika nimelahidh, nimegundua vitu vingi sana katika klipu ile. Unajua Waislamu walichosema Umar? Umar alimgeukia hivi, ishara ya kutia huruma, akamwambia please, please.
Ukisilimu utakuwa Muislamu, utapendeza silimu.
Allah, Allahu akbar. فلأن عرف التاريخ أوسا وخزرجا، فلله أوس قادمون وخزرج، فكن من هؤلاء الحواريين والأنصار لنصرة دين العزيز الغفار ولنصرة النبي المختار. صلوا على رسول الله. Mwanachuoni mmoja amenikumbusha maneno mazito, anasema ikiwa historia ya Kiislam, tarehe ya Kiislam imewatambua wanamume mahodari, majemedali, wanaume majemedali wamevunja rekodi na kujiandika katika historia ya Uislamu, masahaba wa pande zote mbili, Al-Aus wal Khazraj, kwa kazi kubwa waliofanya. Anasema ikiwa historia inawatambua Aus na Khazraj, basi sisi tutaiambia historia. Historia mlango wake bado haujajifunga, bado angali kuna vidume, bado angali kuna majemedali, bado angali kuna maduati wadogo wenye umri wa miaka 6. Uislamu unasema Aus na Khazraj umefanya kazi kubwa kabisa, lakini mwana wa chuoni huyo anasema ninawaahidi Aus na Khazraj nyingine sasa yuwaja, wanakuja hao. Kisha akasema kuwahusia watu wote, kuweni pamoja na hawa katika kunusuru dini ya Allah na kunusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, imelazimika mpaka mtoto Umar kuwepo tena Ijumaa ya leo, tena tunaye Jumaa iliyopita nilikwambieni sijui kama tutakuwa naye Ijumaa ijayo, kwa sababu mimi nimetia nia ya kuizungumza mada hii kwa Ijumaa mbili ili nisiweze kuipunja. Lakini Allah na yeye ana shani zake. Kijana au mtoto tunaye tena hapa msikitini, na baada ya swala atakupeni ujumbe mdogo sasa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mtoto anambembeleza mheshimiwa rais, anamwambia please.
Ukisilimu utakuwa Muislamu, utapendeza silimu.
Wangapi katika mimi na wewe mashekhe, madai, makhutaba, wahadhir ambao tumefikia hatua kuwalingania watu kama alivyowalingania Umar, kuwaita watu katika Uislamu kama alivyowaita Umar katika Uislamu, rais mzima wa nchi, kisha anatumia asalibi zote za kidawa, nyenzo zote za kidawa, mifumo yote ya kidawa, misingi mikuu yote ya kidawa, na hikma na busara na maneno matamu kabisa ya kumchota mtu mpaka mtu hana la kusema, namna unavyompagawisha kwa maneno yaliyo mazuri. Mtoto anasema please, please, anamplease, anamuomba. Waislamu, walaysa hadha fahasab. Umar huyu tusiishie tu katika hili, bal indahu amal anna Allah sayahdi saadata ar-rais. Lingine ambalo limenifanya ni blow kwisha kabisa, mtoto huyu bado angali ana matumaini kwamba iko siku Rais Uhuru atakuwa Muislamu. Dawa, kutokata tamaa pia ni misingi katika misingi ya dawa. Allahu akbar. Lamma zarani fi baiti, aliponizuru katika nyumba yangu, ghafla aliwahi kunivamia nyumbani kwangu siku moja, na mimi nikiwa ninamtafuta siku tatu za nyuma, na nimetuma watu Mombasa nzima anatafutwa Captain Omar, hapatikani, amekuwa ghali. Media zote zinamgombea, mara anaitwa K24, mara anaitwa sijui wapi katika television mbali mbali akihojiwa. Tahamaki Allah ananiambia ninakuletea mimi huyo, anakuja nyumbani kwangu yeye mwenyewe. Katika interview ndogo ambayo nimefanya naye, mtoto huyu alinionyesha tena ajabu kabisa, alinionyesha tena jambo ambalo limenifanya mimi niendelee kutafuta mazingatio katika mwenendo mzima na taratibu nzima na uslubu mzima aliyokuwa akiutumia kumlingania rais wa Kenya. Mwishoni alinionyesha jambo katika nyumba yangu limenifanya naendelea kupatwa na majonzi. Wanawachuoni wanasema ad-dumu' anwa', machozi yako aina nyingi. Hunaka dumuu al-huzun, kuna machozi ya huzuni, wa hunaka dumuu al-farah, na kuna machozi ya furaha. Machozi ya furaha yalitaka kunitoka. Maneno yale yale ameyarudia Diamond Jubilee tarehe 26 mwezi uliopita Novemba mwaka huu 2016. Kwa wale waliokuwepo waliona maneno gani, matumaini ya aina gani, kipi alichokisema, kipi alichokifanya, yapi matarajio yake. Ndugu Muislam, aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, kijana Umar akiwa nyumbani kwangu amesema, qala amami mutadharri'an lillahi khashi'an lahu, Huku akionyesha unyenyekevu mbele ya Allah, huku akionyesha disiplini ya hali ya juu mbele ya Allah. Anyanyue mikono yake yote miwili mbinguni, anyanyue mikono yake yote miwili mbinguni, akasema na insha Allah Rais Uhuru atasilimu tu. Allahu Akbar. Amelingania, anatarajia, ana matumaini na dua juu anamwombea. Nani katika sisi ashai kumwombea jirani yake asiyekuwa Muislam Allah amhidi aingie katika Uislamu?
Kwa kwanza nilimwona akona kanzu na kofia na amama, kamwambia we mzuri utakuwa ukisilimu. Mimi nikasikia raha, nikaingiwa na imani na Uhuru, inshallah ataingia na imani. Ya Rabbi asilimu Uhuru aingie msikitini.
Saa ngapi sisi tutawaombea watu hidayah? Sisi watu wa red card, sisi watu wa jarhu na ta'dil, sisi ni watu wa kuonyeshea watu vidole, sisi ni watu tunaotaka peke yetu tuweze kuonekana, wengine wasionekane. Sisi tukifanya hatufanyi kwa ajili ya lillah wa lirasuli. Sisi tukifanya hamu yetu, ghamu yetu sio ikhlas katika da'wa. Sisi ili ionekane kwamba na mimi niache alama katika ulimwengu huu, watu wajue fulani ni nini na amefanya kazi gani. Wengi tuko hivyo, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah ameamua kuwarahamu. Nami namwomba Allah nijalie kuwa katika hao wachache, mimi pamoja na nyinyi. Sema amin. Waislamu, maneno haya ameyarudia mara kwa mara huyu mtoto, na mimi ni shahidi katika hilo, na ushahidi pia uko mwingi kabisa. Ikhwata lislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu, sasa nirudi katika kichwa cha habari cha khutba yangu. Vipi tuwaite watu katika dini? Vipi tuwalinganie watu katika dini? Na Ijumaa iliyopita niliwaahidi ya kuwa tutatumia zana moja, tutatumia msingi mmoja, tutatumia uslubu mmoja katika asalibi zilizo nyingi kabisa za kidawa. Na kama mnakumbuka, nilitaja uslubu mmoja tu kuwalingania watu katika da'wa kwa maneno, kwa uslubu ulio mzuri na maneno yaliyo laini. Na nataka leo katika hili niweze kulikazia zaidi. Asalib za kidawa ni nyingi sana. Kama unaamua kuwa mlinganiaji, dai, mwalimu wa kheri, lazima ujipambe na baadhi ya sifa, sifa zilizo kemkem, zilizo nzuri kabisa. Miongoni mwa sifa hizo, kuwapenda watu, kuwapendea watu kheri. Ukimwona mtu kaharibikiwa roho ikuume, utadhani umemzaa mwenyewe, na sio kushangilia mtoto wa fulani kadata kabisa, amechanganyikiwa kabisa, muhuni yule mtoto, unafurahikia kuharibikiwa kwa watoto wa Kiislamu. Dai lile linamtachi na kichwa kinamuuma. Dai anaamka qiyamul layl kumwombea kijana wa Kiislamu anayemwona anapotoka na kutoka nje ya dini. Lakini leo sisi tunafurahi, tunapiga debe. Sawa sawa, wacha watu wajionee. Miongoni mwa uslub, zana na misingi za kidawa ni kuwapa watu heshima yao katika kuwalingania. Usimvunjie mtu heshima yake. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwaka wa 10 kama sikosei, amu al-fathi, fathi Makkah, mwaka wa ukombozi wa kukomboa mji wa Makkah, Abu Sufyan alipokubali kuwa Muislam baada ya kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam takriban kwa muda wa miaka 21, huyu bwana Mtume, jeshi la Kiislamu lilipotoka Madina likaja Makka kugomboa mji wa Makka, masanamu 360 zikavunjwa, zikapondwa, zikabomolewa.
zilizopo ndani ya msikiti mkuu Masjidul Haram, ndani ya Al-Kaaba. Kilichotokea Waislamu, Mtume alitoa angalizo kwa jeshi lake, aliwaambia man dakhala almasjida fahuwa amin, man dakhala masjid alharami fahuwa amin. Mtu yoyote yule katika washirikina atakayekimbilia akajificha katika nyumba ya Allah, msikiti wa Al-Haram, Al-Haram, Al-Kaaba, mpeni amani, msimsake, msimtafute mpaka huko. Waman dakhala darahu fahuwa amin, na mwenye kujificha na kuingia katika nyumba yake pia mpeni amani. Waman dakhala dara Abi Sufyana fahuwa amin, waman dakhala dara Abi Sufyana fahuwa amin, na yeyote atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan pia ana amani ya kutosha. Kwa nini? Abu Sufyan alikuwa na heshima na cheo huko upande wa pili wa Makuraish kabla ya kusilimu. Baada ya kusilimu, Mtume aliona ampe heshima na fakhri kwa sababu yeye alikuwa akipenda hivyo vitu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, anamsifia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa na tabia hizi zinazoitwa tabia ya ulaini katika da'wa. Watu wengi nikiwaambia da'wa ni ulaini, wala sio jazba na wala sio kutukana, wengi wanaona da'wa laini kama ni tusi. Chukua Alu Imran sura ya 3 aya nambari 159. Allah, kama nilivyotangulia kukwambieni Ijumaa iliyopita, aliwafundisha namna ya Musa na Harun, aliwafundisha namna ya kumlingania Firaun. Aliwaambia, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa sana mipaka, kampeni maneno laini, msemesheni kwa maneno yaliyo laini. Katika sura hii ya Al Imran sura ya 3 aya nambari 159, Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba weye Muhammad, moja ya tabia zako ni laini, moyo wako ni laini, roho yako ni laini. Katika aya Allah anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Basi na kutokana na rahma za Mola wako ndio maana ukawa laini kwao, na laiti na lau ungelikuwa mkali mwenye moyo mgumu, basi bila ya shaka wangelikukimbia, wasingelikuzunguka pale unapoamua kuwapa mawili matatu. Ndugu zangu Waislamu, hasa walimu wenzangu na madai wenzangu, hili mulizingatie sana. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa mifano michache kabisa. Mfano wa kwanza, tosheka kwamba zana uslubu tuliouchukua ni mmoja tu, dawa kwa uslubu ulio mzuri, maneno yaliyo mazuri, lakini pia dawa kwa maneno yaliyo laini. Aya hizi mbili zikutoshe. Taha, Musa na Harun wanaambiwa mpeni maneno laini Firaun.
Alu Imran, Muhammad anaambiwa miongoni mwa mafanikio yako ukikaa wakakuzunguka, majority ulionayo, kupendwa kwako wewe Muhammad, una moja katika sifa. Sifa ipi? Wewe ni laini, mwepesi, ni simple kwa watu wako. Walidhalik, na katika kuthibitisha hilo, Mtume siku moja alimwona Abdullah ibn Mas'ud akikosea kidogo katika tashahud, usomaji wa attahiyat. Alimkamata siku moja Mtume mikono, akamwambia nipe mkono, nipe mkono. Mtume anachukua mkono wa Abdullah ibn Mas'ud namna hii. Mtume atengeneza mazingira kumteka, kumvuta, ili aweze kumfungulia moyo wake, kisha atie neno lake pale, aweke neno lake pale. Akamshika, kisha akachukua na mkono wake wa pili akamshika. Hivyo mtu akikushika hivi, mtu mkubwa, si unasikia kama baridi inakwenda mpaka kwenye moyo wako, furaha kwamba, na utaenda kuambia watu, kanishika kwa mikono miwili, nikubali mimi, sio mmoja, miwili. Mtume anamshika kwa mikono miwili, anamuandaa. Sikiliza Mtume akasema nini? Akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, ya Abdullah, idha jalasta fi at-tashahhud faqul التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Ukikaa katika tahiyat, soma maneno haya, sigha, structure ya tahiyat ni hivi. Sema attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanawachuoni wanasema siyagh za tahiyat haiko moja, ziko nyingi. Kuna tahiyati Abdullah ibn Abbas, kuna tahiyati Aisha, kuna tahiyati Abdullah ibn Mas'ud. Mtume aliwafundisha kila mmoja kwa namna yake. Kuna pahala kidogo pana tofautiana. Ukisoma tahiyati yoyote katika hizi walizofundishwa hawa masahaba watatu mpaka wanne, wewe umepatia na wala hujakosea. Na hii wanawachuoni wanaita at-tahiyat ya Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akayahifadhi haya maneno na kuyazingatia, na akawa anajifakharisha, anasema kanifundisha Mtume mwenyewe kwa kinywa chake tahiyat, tena amenita kanipa mkono, tena kakamata mkono wangu akaweka katikati ya mikono yake miwili mitukufu mitakatifu. Waislamu, si hilo tu, Umar ibn al-Khattab, Mtume Umar alikuwa ni pande la baba, komando kweli kweli alikuwa. Riwaya zinaonyesha akipanda juu ya farasi wake hata miguu ilikuwa kiburuza chini, kwa namna alivyokuwa ni mwanaume aliye strong kabisa. Akiingia katika Hajarul Aswad pale jiwe jeusi kulibusu, kutoka pale ni kazi, hakuna mwenye uwezo wa kumvuta na kumtoa. Mtume akaanza kumsifia kwanza, hakuanza kumponda. Sikiliza wewe bingwa wa kuponda. Kuna Waislamu hata refa wa mpira kawashinda kwa hikma, refa wa mpira kawashinda kwa hikma. Si mara zote refa wa mpira anamlima mtu red card, wakati mwingine anampa yellow card kama warning kwake. Lakini Waislamu wa sasa hivi mikononi tunatembea na red card, mtu akikosea out, hafai, asisikilizwe tena, isiswaliwe nyuma yake. Waislamu wa sasa. Mtume hakumponda Umar, akamwambia ya Umar innaka rajulun qawi, ewe Umar, unajua katika watu ambao mimi najifakharisha kutokana na wao, wewe ni miongoni mwao. Mimi nina mtu strong Umar, Allah amekujalia miguvu sana wewe, Ukiambiwa wewe maneno haya si unafurahi? Mtume anamfurahisha kwanza. Umar akaanza kufurahi, mashallah, Mtume ina maana anajua katika vijana wake mimi ni miongoni mwao, anawategemea hasa wenye mshipa. Kisha akatumbukiza lake, akamwambia fala tuzahimanna nnasa inda alhajar, ninakuomba ewe Umar, utakapoubusu Hajarul Aswad ondoka hapo hapo, unawapa watu tabu, wewe uko strong sana, hawawezi wakakutoa. Ukiingia peke yako unaenea, watu wote itabidi wasogee kulia na kushoto. Kaanza kumsifia kwanza. Wewe ukimsifia imamu wako wa msikiti, mashallah, kisomo chako kizuri, Allahu akbar, ahkamu tajwid unazizingatia vizuri, Allah kulipa kwa hilo. Kwani unapungukiwa na nini? Wewe unaanza tu bana, asalamu alaykum Sheikh, kweli umehifadhi we? Tena kuhifadhi sio kuhifadhi, umehifadhi we Sheikh pale juzu amma na kushinda Sheikh. Sheikh, turudie swala hamna, umekosea pale Sheikh. Kwani nini lengo la dawa? Lengo la kulingania nini? Watu waongoke, watoke katika hali iliyo mbaya waje katika hali iliyo nzuri. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, mfumo unaotumia utamuongoa, utamzidishia kukata kamba zaidi. Waislamu, mimi nikupeni mfano mwingine kisha tuhitimishe khutba yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewalingania Waislamu na wasio Waislamu. Tofauti na baadhi yetu sisi madai wa sasa, tunawalingania Waislamu tu ambao tayari wamekwisha ongoka kwa asilimia pengine kubwa kabisa. Tunajisahau. Lazima tukumbuke kwamba dawa hii inawahusu watu wote, wenye dini, wasiokuwa na dini, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna kiumbe anayejua heshima ya watu kama yeye na anayejua mbinu ya kulingania kama yeye. Aliwahi kuandika barua kwa mfalme wa Roma Herakla. Sikiliza barua ya kumlingania katika Uislamu. Kaandika min Muhammad ibn Abdillah Rasulillah, kutoka kwa Muhammad mwana wa Abdillah mtume wa Allah, kwenda kwa nani? Ila azimi Rumi Herakla, kuelekea kwa mtukufu wa Waroma. Kamwita mtukufu. Mfalme wa Misri kamwandikia barua kama hiyo hiyo, min Muhammad ibn Abdillah ila Muqawqis ila azimi al-Qubt, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Allah kuelekea kwa mtukufu wa Makopti wa Misri. Mfalme wa Furs alimwandikia hivyo, min Muhammad ibn Abdillah Rasulillah ila azimi Faris, kuelekea kwa mtukufu wa watu fulani. Wewe leo akiitwa waziri, mheshimiwa waziri, unakasirika. Au hata rais akiitwa mheshimiwa rais. Baadhi yetu tunajifaa tumeshika sana dini, kumwita mtu mheshimiwa, huko kuabudia huko sasa. Mheshimiwa Muislam peke yake bwana. Shekhe, kaa darasani shekhe usome. Mtume huyo anawaita watu kwamba ewe kuelekea kwa mtukufu wa watu fulani. Ndugu zangu Waislamu, nihitimishe hotuba yangu niseme ya kuwa kazi ya da'wa ni kazi ya sisi sote, na ishu hapa sio kila mmoja awe dai. Namna gani tunaweza tukawa madai? Mifumo, asalib na taratibu na misingi ya da'wa lazima tujifunze. Uislamu ni dini ya rahma, Uislamu ni dini ya huruma, Uislamu ni dini ya upole, na Uislamu hakuna pahala uliwahi kuagiza Tuwalinganie watu kwa maneno yaliyo mabaya, kwa matusi, kwa kuwakufurisha watu, kwa kuwahukumu watu na kuwatukana watu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale madai wanaotambulika na Allah subhanahu wa ta'ala, na asitujalie tukawa miongoni mwa wale madai wasiojua utaratibu, misingi, mifumo na asalibi za kidawa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi bina. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، ردنا إلى أساليب الدعوة والحكمة والموعظة الحسنة ردا جميلا. اللهم باعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة. Taala kwa kunijalia kutimiza ahadi yangu ya kutoa khutba ya aina hii ambayo nimeitoa. Namshukuru zaidi Allah pale aliponijalia kuizungumzia mada hii kwa Ijumaa mbili mfululizo. Lakini pia shukrani zangu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala huongezeka tena na tena na tena pale alipomjalia superstar wetu kuwepo tena Ijumaa nyingine katika nchi yetu pamoja na katika msikiti wetu Masjidu Al-Ihsan. Waislam, mkitazama zile klipu alipokuwa na Mheshimiwa Rais wa Kenya, kisha ukaweza kuzizingatia kama ambavyo nilivyozizingatia mimi, utagundua hayo niliyokuambia juu ya mimbar kwa Ijumaa mbili mfululizo. Lakini pia unaweza ukagundua mengi kuliko hata yale ambayo nimeyagundua mimi mwenyewe. Ndugu zangu, Umar tunaye tena leo kwa mara nyingine, na insha Allah leo atakupeni mawaidha machache yasiyozidi dakika 5 mpaka 7. Na mawaidha yake kwanza anataka azungumzie namna gani madai wanavyotakiwa kuwa na subra. Dai mkongwe, baba wa imani, baba wa manabii na mitume, baba yetu nani? Nani? Baba wa imani, baba wa mitume na manabii, baba wa tauhidi, nani? Nabii Ibrahim alayhi salam. Namna Allah alivyompa misukosuko katika da'wa yake, na miongoni mwa mitihani aliyompa Allah ni kumpima na kumletea ndoto na kumwambia mchinje mtoto wako Ismail. Kwa hiyo Umar anataka azungumzie Nabii Ibrahim, anataka kuwahimiza watoto wenzake juu ya kuswali, umuhimu wa kuswali na ubaya wa mtu kuto swali. Kwa hiyo atakuwa na mawaidha ya aina mbili, mtayapokea, mtayasikiliza, lakini wakati nataka nimpe maiki, kumbuka bado Umar ni mtoto mwenye umri wa miaka mingapi? 6. Kuna mengine atayasema kwa mujibu wa dini, mengine atakuwa ya kitoto, sawa eh? Umar, Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, hebu mvalishe kwanza. Alikuwa nabii mkubwa sana, na miongoni mwa mitihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, alimletea ndoto akamwambia mchinje mtoto wako Ismail. Je, amemchinja? Hakumchinja? Wasalimia Waislam, kisha ingia kwenye mada yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Omar Muhammad Abdurrasul.
Nataka kutoa mada ya Nabii Mtume Ismail na Ibrahim. Nataka kutoa, ilikuwa Ibrahim alilala, akapewa ndoto, akaambiwa we mchinje Ismail. Akaenda msikitini, akarudi, akampata Ismail macho, akamwambia mimi naota mimi nakuchinja wewe. Itabidi Ismail akakubali. Alipokubali Ismail ataka kumchinja, akaja jini akamwambia usimchinje, usimchinje, akarusha jiwe. Akakuja tena, usimchinje, usimchinje, akarusha jiwe. Akakuja tena, usimchinje, usimchinje, akarusha jiwe. Basi hakuja tena. Vile ataka kumchinja akapewa kondoo. Badala ya mchinje mtoto wako, si mchinje kondoo nyama kwanza. Takbir! Takbir!
Nabii Ibrahim amekubali kutekeleza agizo la Mola wake la kumchinja mtoto wake nani? Ismail. Ismail na yeye hakukataa, alikataa kuchinjwa.
Ismail alisema itabidi mimi nichinjwe. Ismail akakubali. Alipokubali akapewa kondoo.
Haya, Ismail amekubali kutii amri ya mzazi wake. Nani katika nyinyi leo mzee akisema bwana jana imenijia ndoto, naomba ulale chini hapa, sio kuchinjwa, nikuchape bakora mbili, utaanza kwani wewe babu wewe nabii? Mzee vipi huyu? Haya, huu ni ujumbe wake mfupi, lakini ana ujumbe kuhusu kuswali. Hebu waeleze kuhusu swala, toa mawaidha wewe unayoona yanafaa kutoa kwa Waislamu.
Ndugu zangu Waislamu, naomba muwe Uislamu, muswali msikiti, mwende mkamwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkamwombe, musiende mkavunje makaaba, musiwe makafiri, muwe Uislamu, muwe mashekhe.
Kama hujaswali,
Kama hajaswali waenda kwa moto wa Jahanna.
Allahu Akbar. Watoto wenzako unawaambia nini hapa?
Watoto wenzangu, naomba wawe kama mimi, wanishinde mimi. Mimi namwambia Uhuru silimu, wao wanishinde mimi, waende kuriji Maka.
Haya, kazi mnayo watoto, muwe kama yeye na mumshinde.
Na musipige mbinja, musipige makelele,
Mbinja ndo nini?
firimbi.
Hao mnaelewa mbinja? Imepita hiyo eh? Hiyo imepita juu kwa juu. Sasa rafiki yako ameshaapishwa na ameshakuwa rais wa nchi.
Mimi nilimwambia we utaapishwa, ndo utaapishwa, we rais wetu. Na naam, si jana aliapishwa ama kuapishwa? Nani aliona hii video? Nani katika nyinyi?
Tumeona wote, tumeona.
Si alipishwa kwa sababu roho yake nzuri.
Ndio. Sasa unamwombea dua asilimu.
Namwombea dua, namwombea dua. Leo ndo nanyanyua mikono yangu na inshallah ataingia na imani. Ya Rabu Uhuru mwembe imani aingie Uislamu.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Takbir.
Mawaidha umesikia ya kule Diamond Jubilee? Ha?
Ati wale ati nitakuingia ofisini waniambie ati ingia na mamako, usiingie na mama. Namwambia we leo ungeingia na mzazi wake, mzazi wako kuruhusiwa, ungefurahi ama ungesikia vibaya? Mamangu anibeba miezi 9 tumboni, anjisumbua mpaka leo anti yangu yuanilipia fees, anisumbua mamangu, anibeba miezi 9 tumboni mpaka yuwazunguka.
Unamwambia nini?
Amemwacha mwenzangu Ahmed kwa watu, asema wacha mimi nikatafute pesa, mtoto wangu yuko tumboni. Nikamwambia hivi, mamangu anibeba miezi 9 tumboni, haiwezekani, mwite Uhuru aje nje. Akapiga radio call, manake over over hiyo. Akasema mtoto hapa ni kali, atakuingia na mamake. Akaingia akasema Uhuru aingie na wazazi wawili basi.
Sasa kuna watu hawaheshimu mama zao.
Aha.
Unamwambia nini mtu ambaye hamheshimu mama?
Hey, hapo ushamaliza. Nyinyi msikize wazazi wenu, mupende wazazi wenu.
Kama mtu asikizi mzazi wake.
Wazazi wenu wabeba miezi 9 tumboni, wasikize. Wakikwambia kitu wasikize, na msitoke toke mwende mkaranga, mwende mkacheze maboli Manchester, sijui nani. Mimi nilipokuwa mdogo nikiitwa Captain Omar.
Uko mdogo eh?
Eh?
Kwani sasa hivi mkubwa wewe?
Eh?
Unaambia mkubwa sasa hivi?
Eh?
Una miaka mingapi?
Eh?
Una miaka mingapi wewe?
Misaba. Naenda misaba.
Ushaingia 7? Unaenda 7.
Eh.
Sasa mbona meno haijaota bado? Eh?
Sasa huyu Sheikh Nuruddin ataniambia mimi niombe chocolate kwa Uhuru mapemende, namwambia wataka niendelee niwe mapengo.
Mimi nilimwambia watoto wenzako, mtoto yoyote atakija nyumbani kwako sasa hivi, rafiki yako kaja na mwanae nyumbani, afu kamuuliza mtoto unataka nini? Atakwambia juice, soda, pipi, sawa eh? Chokoleti, si ndio jamani mahitaji ya watoto? Wewe mbona hukuomba hivi vitu, umeomba vitu vikubwa kwa rais? Akaniambia mimi mwenyewe hapa nilipo mapengo. Unataka niendelee kung'oka meno, niendelee kuwa mapengo? Mashaallah, tabarakallah. Nataka sasa hivi Umar nataka leo aombe dua tumalize mapengo. Sasa hivi mgao unasemaje?
Eh?
Nataka utuombe dua humu ndani, kama mtu hamsikizi mzazi wake amsikilize.
Eh?
Kama kuna mtu hataki kufanya da'wa kuwalingania majirani zake wale ambao sio Waislamu na wao
Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna birahmatika sharra ma qadait fa inna laqad yuqda alayk innahu la yadillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma adait.
Waislamu. Haikuwa katika ahadi yetu kurudi na Umar tena leo, lakini imetokea, bado tunaye na akaja kuswali na sisi Ijumaa, tukaona si vibaya tumpe wale maiki kidogo aseme chochote. Mashallah, kuna maneno mengine anaongea maneno ya kitu uzima, mengine ni ya kwake mwenyewe kitoto, lakini wasia wangu kwenu kwamba tuwafunze watoto wetu. Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo chonde chonde tuwalee katika misingi ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Watoto wapende dini, watoto washike sala. Katika mambo matatu ambayo humsaidia mtu mzazi hukusaidia weye baada ya kufariki kwako ni mambo matatu tu. Jambo la kwanza, sadaka yenye kuendelea. Jambo la pili, elimu yenye manufaa. Jambo la tatu, mtoto mwema atakaye muombea mzazi wake. Kwa hiyo samaki mkunje angali angali mbichi. Haya mambo kuendekeza skuli za kizungu, yes no, mzungu kala fenesi, haya mambo tuyaache. Tuwafundishe watoto wetu waende wakatoe utando utando katika macho yao, wakasome elimu hii ya msingi, lakini dini tusiipuuze. Tuwafundishe watoto wetu dini, tuwafundishe watoto wetu Qur'ani, na tuwapeleke katika madrasa zinazofundisha Qur'ani, na sio madrasa ambazo hazifundishi Qur'ani bali zinafundisha mambo mengine ambayo sio msingi hasa wa madrasa. Baada ya kusema hayo, tuseme Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak ijma'na ghadan fi alfirdaus al'a ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.